Rapa kutoka hapa Tanzania Billnass ametupa kijembe kwenye mtandao wa Twitter, na hii ni baada ya Islak anatoa ushauri kwa wanaume pamoja na wanawake juu ya watu ambao wamekuwa wakiachana wapenzi wao eti kisa tu pengine huyo mwanamke au mwanaume amechepuka. So yeye ana ushauri gani Billnass kwa watu ambao wamekuwa wakiwaacha wapenzi wao kwa namna hiyo? Ameposti kupitia mtandao huo wa Twitter. Billnass ameandika, kumwacha mpenzi wako kisa anakucheat ni sawa na kuhama nchi kisa mvua. Mvua ipo popote pale. Then akaweka emoji za kucheka sana. So watu wamekuwa wakitoa mtazamo wao tofauti pia kupitia Twitter hiyo hiyo baada ya kuposti of course ujumbe huo. Sasa kuna wengine wanaenda mbali zaidi, wanafikiria pengine hiyo tweet ambayo ameitweet inamuhusu moja kwa moja the African Princess Nandy, kwa sababu wote tunafahamu Billnass alikuwa kwenye mahusiano na Nandy, lakini baadaye wakaachana. Sasa ni kijembe kwenda kwa Nandy au anatoa tu ushauri kwa watu wengine ili waweze kufahamu kwamba usije kumwacha mpenzi wako endapo kama amekucheat, kwa sababu sasa hivi hili limekuwa kama tu swala la kawaida. By the way, inawezekana yes ni Nandy au no, kwa sababu kisa cha Billnass na Nandy kuachana hakiweki wazi moja kwa moja kwamba hawa watu waliachana pengine kwa sababu Billnass alimfuma Nandy ana cheat na mtu mwingine au anatoka na mtu mwingine, au Nandy alimfuma Billnass anatoka na mtu mwingine. So lolote linaweza likatokea. Kwa upande wa Nandy hatujaona kijibu chochote. Maybe kadri time inavyozidi kwenda tutaona pengine kuna kitu anaweza akatuwekea. Sasa endelea kubaki karibu na SNS ili uweze kupata taarifa zingine zote zinazoendelea kutokea duniani. Mimi naitwa Saidi Haja on Instagram, Facebook na Twitter. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingine mbalimbali.